Uliza ni lugha gani nzuri waweza kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaifurahia, sio? Ni ukweli. Lugha nzuri ni ukweli. Na Mungu hata haihitaji lugha, hahitaji moyo. Moyo wako. Fad'uhu mukhlisina, muombeni kwa ikhlasi. Muoneshe kwamba wewe ukimuomba wamuomba kikweli, wewe uamini pale umuomba hapo. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Na yeye Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Ud'uhu khawfan wa tamaa. Waogopa kwamba wewe una mapungufu lakini una tamaa kwamba huna budi, wewe ndio mja wake, wewe ndio mja wake. Sasa muombe nani wewe? Moyo, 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 kuwa na ikhlasi wakati wa kuomba, si lugha. Mungu hajali lugha, hakuna lugha bora katika kumwombea Mungu ha? Ila dua alotufundisha yeye ni bora, kwa sababu yeye hangezichagua zile dua ila ajua umuhimu wa maombi. Kama manake mathalan dua yoyote itakayokuwa wewe kwa mtazamo wako waiona ina maneno mazuri, haiwezi kufanana na Rabbana atina fid dunya, kwa sababu alioielezea ni nani? Rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bora. Umenifahamu? Lakini na ndio kaona katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikimwomba Mwenyezi Mungu kwa maombi ambayo kwamba yeye ni bora, na yeye akatuambia sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, tumwambie Allahumma inni as'aluka mimma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nasta'idhuka mimma sta'adhaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu. Sisi twaomba alokuomba yeye, amemwomba nini? Yeye ajua, kwa sababu yeye hawezi kukuomba ila wewe umemfundisha namna ya kuomba. Tuombe kwa namna alivyoomba Mtume na tujilinde kwa namna Mtume amejilinda na nini hatujui, lakini bila shaka hukumwambia Mtume wewe ajilinde ila na jambo ambalo kwamba ni muhimu, yatakiwa afanye nini? Ajilinde nalo. Hili limekwisha, hiyo la kesho. Wallahu wa rasuluhu alam. La ilaha illa. Kesho inshallah wenyewe. La.